Kwamba viongozi wa upinzani wamekashifu vikali hatua ya serikali kupandisha bei ya mafuta iliyosababisha kutatizwa kwa sekta ya uchukuzi mapema leo. Athmani Said na taarifa kamili.
Kufuatia ongezeko la bei ya mafuta nchini na shughuli za usafiri kutatizwa mapema leo kutokana na mgomo wa magari ya uchukuzi wa umma, viongozi wa upinzani sasa wanamtaka Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi kubatilisha mara moja ongezeko hilo la bei ya mafuta ili kupunguza gharama ya maisha. Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka anashinikiza Waziri Opiyo Wandayi kujiuzulu mara moja kutokana na kile anachokitaja kama mzigo mzito uliowekwa kwa Wakenya bila mashauriano yoyote.
Badala ya kushughulikia kwamba bei ya mafuta imeenda juu, yeye mimi Kalonzo ndiyo mafuta. Tafuta vile utateremsha bei ama gharama ya maisha, na tunajua hawezi.
Katika mkutano wa wajumbe wa chama cha Jubilee kaunti ya Kiambu, naibu kinara Fred Matiang'i aliinyoshea serikali kidole cha lawama kwa hali ngumu ya uchumi, huku akiongeza kwamba kupanda kwa bei ya mafuta ni kuumiza wananchi zaidi licha ya hali duni ambayo tayari wanapitia.
Everywhere in the country is pain. Kila mahali unaenda. All of us since this weekend, mimi mwenyewe I traveled up country. Even my expenditure on fuel together with my team is 2 times what it has been. Ujumbe ni huu. We want a stable country. Sisi hatuna shida na mtu. Tunataka nchi yetu iwe na amani. Hawa wangwana ni wananchi wa Kenya. Tunawaheshimu ndio, lakini kazi imewashinda.
Athman Said Mwamlisho, Runinga ya TV47, Nairobi.